Moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru, karibu sana katika NBC Premier League 2022 2023, ikiwa ni mchezo kati ya KMC dhidi ya Mtibwa Sugar, na vikosi vyote viwili vinacheza mzunguko wa saba kwa kila upande, lakini kumbuka huu ni mchezo wa kiporo wa mzunguko wa tano, ila unawakuta katika mzunguko wa saba wa NBC Premier League. Manahodha wote wawili wako pale, kwa upande wa KMC Emmanuel Mvuyekure, lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar ni Isa Rashid. Mwamuzi wa kati leo hii ni Thabit Manyamba kutoka Ruvuma League. Mchezo muhimu kwa pande zote mbili, Kino Boys chini ya Thierry Hitima na namna ambavyo wanaingia ni mabadiliko ya wachezaji takriban wawili ukilinganisha na kikosi cha mwisho dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar, Salum Mayanga ameingia na wanne wanne wawili mbele, Charles Ilanfya na George Makanga. Lakini kuna mabadiliko ya wachezaji wanne ukilinganisha na kikosi cha mwisho. Thierry Hitimana ndiye kocha mkuu wa kikosi hiki cha KMC. Na KMC walipata ushindi wa mabao 3-2. Kipenga cha mwamuzi kimepulizwa kuanza safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni NBC Premier League 2022-2023, KMC wako nyumbani Uhuru dhidi ya Mtibwa Sugar. Charles Ilanfya dhidi ya waajiri wake wa zamani, yuko na kabumbu. Charles Ilanfya ndani ya box anaijaza ndani kule, anacheza kwa kichwa mpira ule. Nani ataucheza wa pili? Juu juu, namna ambavyo amekwenda chini, sishangai kuona hajaamka bado. Kabumbu on. Shaka jezi nambari 14 ni George Chota, yuko chini na namna ambavyo ilitokea yeye pamoja na Baraka Gamba Majogoro. Salum Mayanga mchezaji wa zamani wa Mtibwa, lakini kwa sasa ndiye kocha mkuu. Baraka Majogoro, Majogoro cheza na Awesu Ali Awesu, amemina cross ndani kule katika eneo la hatari, cheza mpira ule ukiondoshwa na Frank Kahole. Hey, amecheza heko. Tazama Awesu Ali Awesu namna ambavyo alikuwa anamimina ndani. Kanga Makanga George, George Makanga, mpira mrefu unakwenda nje. Wamwangalie sana kwenye aina hii ya mipira. Yuko na boli amewahi, ameiacha moja hii hapa kwa Frank Kahole na cross ndani kule, nachezwa kwa kichwa na Andrew Vincent Chikupe, mpira unakwenda nje, kona. Isa Rashid shajaza ndani kule, Kevin jaza mali ile katika nafasi na naiko kambani moja kwa moja, anashangilia taratibu, anashangilia taratibu Charles Ilanfya akienda kumpongeza Isa Rashid Baba Baya kwa juhudi ambayo ameifanya ya kuichonga kona fantastic katika lango, akiweka kambani. Tazama kona inachongwa na Robert Kisu Mapigano, aliupangua mpira ule, lakini kama ulirejeshwa tu tena kwamba umeupangulia kwa njia hii unarejeshwa kwa njia hii. Alikuwa chini ya marking nzuri pale pale, amefanyiwa marking na akaweka mpira katika wavu. Andrew Vincent anashangaa. Kenny George, haya Awesu Ali Awesu amewekwa chini, ilikuwa ni Awesu Awesu alipitishiwa mpira ule na George Makanga jeshi anakwenda kupiga mpira wa adhabu. Makanga anakwenda nje, mpira umekwenda nje, haukulenga lango, lakini makadirio yalikuwa mazuri kuvusha katika safu ya ukuta ule. Msonga yuko chini, mchezaji mmoja wa Mtibwa, lakini game on. Awesu Ali Awesu moja kwa moja kwa mlinda lango Hans Masudi, jaza ndani kule katika nafasi, mpira unapita nukta chache unakwenda nje, uliguswa pale. Haya, Awesu Ali Awesu amejaza ndani kule, anacheza kwa kichwa akiondolewa, kamata mlinda lango, lakini tayari wanaambiwa ameshaotea ile tight marking ama police marking aliyofanyiwa. Anafanyiwa madhambi Emmanuel Mvuyekure kutoka kwa George Chota, na mwamuzi anamuonesha kadi ya njano kwa George Chota dhidi ya Emmanuel Mvuyekure. Ameshajaza mpira mrefu, achezwa tena kwa kichwa, mali imekwenda nje moja kwa moja. Ni kona, kona ya nne kwa KMC, kwa Mtibwa wana moja. Awesu Awesu ndani kule anacheza kwa kichwa mpira katika nafasi, mpira unapaa juu, anaweka mpira wavuni. Ni Ame Ibrahim anaandika bao la kusawazisha kwa Kino Boys KMC.
1-1, dakika ni ya 39 kuelekea 40 ya mchezo. Ilijazwa ndani kule acrobatic ambayo haikufanikiwa. Ibrahim Ame anaweka mpira katika kimia. Bao zuri alichokifanya pale ni faida ya umbo lake, kaeka mpira katika kamba. Ibrahim Ame, mlinzi mwenye kimo rafiki, mlinzi wa zamani wa Gulioni Football Club. Na mali iko pembeni kule, iko ndani. Nasoro Kizio umepita kwa Balama Mapinduzi, anafanyia setup na nyosho George unakwenda nje. Ni goal kick. Tazama setup ile ambayo alitengeneza Balama Mapinduzi. Eriuta anaweka mali katika half space, Charles Ilanfya anaweka ndani kule, inapita nje. Iliko mali katika nafasi fresh, lakini namna ambavyo ulipigwa haukulenga lango, mpira ukaenda nje. Robert Kisu David alikuwa naam. Mwamuzi anamaliza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni NBC Premier League. Beni Awesu Ali Awesu amekwenda bench. Haya, tayari kipenga cha mwamuzi kimesikika. Kipenga cha mwamuzi kimesikika na tayari game on. Ziga Masabo Steve amechukua nafasi ya Ken Ali Mwambungu. Alikuwa anapiga mpira Ibrahim Ame, lakini Charles Ilanfya akaenda pale anamuonesha kadi ya njano moja kwa moja. Charles Ilanfya anaonyesha kadi ya njano kwa haraka haraka tu msimu huu. Hii ni kadi yake ya njano ya 4. Daroshi Saliboko, Kevin Kijiri cross ndani kwa Anton Mateo anaukamata tena Wanteleza, lakini ilikuwa hivi kwenda ya pili, lakini hii ndio jaribio ambalo limezimwa na Abdurazak. Mabadiliko yanafanyika. George Makanga pana shaka ameshindwa kuendelea na nafasi yake imechukuliwa na Sadala Lipangile. Imeshajazwa ndani, kuna cheza kwa kichwa, mpira unapita. Hey! Mpira umepita. Hey. Ilijazwa vizuri ndani. Wa kwanza ni Baraka Gamba Majogoro. Haya, inawekwa tena mali pembeni kule. Jaribu kusogea Kevin Kijiri. Kijiri Kevin ndani kule, anacheza mpira na kambani moja kwa moja. Ni Emmanuel Mvuyekure anaandika bao la pili kwa Kino Boys KMC, wakifanya comeback. Walitanguliwa wao wakasawazisha na wanaongeza bao jingine. Pengine kuna ujumbe hilo anafahamu mwenyewe. Cross ile ilijazwa ndani, fantastic kweli kweli, akaweka mpira kwa kichwa na ukajaa kambani moja kwa moja. Aliruka mbele yake Baraka Majogoro, lakini hakupata, ukamkuta yeye. Iye unamaanisha kwamba yule mwenye riski ndiye ambaye alisharuhusiwa. Darueshi Saliboko ndani kule anacheza mpira ule. Razak. Mabadiliko, mwana Onesmo Mayaya anachukua nafasi ya nyota wa zamani wa GD Interclub na Costa do Sol Maputo Msumbiji, ikiwa anaonekana wachambuzi wa kabumbu Wilson Oruma pamoja na James Samuel. Kapitisha mali ile katika nafasi Juma Nyangi. Juma anaweka ndani huko katika nafasi, nataka kupiga matore. Cheza tena kwa kichwa, unaondoshwa mpira kwa kichwa, clearance. Charles Ilanfya ndio amekwenda bench. Kwanziga Masabo Steve, mali iko pembeni huku. Darueshi Saliboko chini chini anaokamata mlinda lango. Onesmo Mayaya, jaribio lake limekwenda mbali na usawa lilipo lango. Darueshi Saliboko kapitisha mpira katika nafasi, Zigamasabo unagonga Besela, umegonga chuma ile imerudi ndani. Haya, na tena ndani na Kevin Kijiri. Sadala alipangilia acrobatic. Mpango wa kwanza ni huu hapa, alipeleka ikala nguzo, mpira ukarudia tena ndani, lakini ukaenda kwenye mwelekeo ambao hakuna wachezaji. Abdulrazak Shekimweli dive alishindwa kudive.
Abdallah Masud Kabaye, jina la utani, pana shaka anaingia chukua nafasi ya jezi nambari 10 Emmanuel Mvuyekure. Jaribu kuweka ndani kule mpira, anaondosha mpira Omar Suleiman, lakini hakufanikiwa kuondoka, wameupoka wapinzani. Darwesh Saliboko na mwenyewe anapiga mikono yake kuonesha alidhamiria kweli kweli, uligonga besera hiyo hapo nginja, mali ikaenda nje moja kwa moja. Mabadiliko hapana shaka, anakwenda bench Mateo Anton, nafasi yake inachukuliwa na Waziri Shentembo. Jaribio hilo ambalo lilinyoshwa likaenda kula besela ile na ngoma ikaenda nje moja kwa moja. Jaribu kusogea tena, anyonyesha mpira ule na ucheza na unakwenda nje moja kwa moja. Jaribio zuri ambalo amelifanya Isa Rashid. Jaza ndani kule, anacheza tena kwa kichwa ndani, hatari bado katika lango la Kino Boys, acrobatic clearance. Miaka mali katika nafasi, Kelvin Kijiri cross ndani. Hey. Jaribio lake Sadala Pangile ilikuwa ni bicycle kick, takuipiga pale. Thabiti Maniamba, mwamuzi kutoka Ruvuma, ameita Machela kwenda kumtoa Baraka Gamba Majogoro, akiashiria kwamba anapoteza muda tu. Na muda mrefu alimwacha chini mpaka alipofanyiwa madhambi Juma Ganambali baada ya kukutana na Kevin Kijiri. Kadi ya njano anaonyeshwa Baraka Gamba Majogoro, lakini mwamuzi anaangalia muda wake, anahesabu hata huu ambao unapotezwa. Namna ambavyo alipita vizuri Hans, tazama vizuri sana alipita Hans Masudi Msonga, mlinzi wa kushoto wa zamani wa Coastal Union. Haya, nianza anajaribu kusogea tena ndani huko, ananyosha mpira mrefu, Radak unakwenda nje. Thabiti Maniamba kutoka Ruvuma anamaliza dakika zote 90 za mchezo huu wa NBC Premier League mpaka full time, kwa maana dakika 90 zote kumalizika. KMC 2 Mtibwa Sugar 1.